Bana, tupo na mtaalamu Seif Simba miongoni mwa watu hatari kweli kweli. Yanga yaifanyia Simba ubaya ubwela. Selemani Mwalimu atimkia Young Africans. Ni vilio na majonzi katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa Simba kwa hivi sasa ni masikitiko tu. Je, hili linaenda kuzimwa na dili la Faisal Salum kutimkia Simba? Taarifa zinaeleza ya kwamba mnyama Simba atamtambulisha Faisal Salum katika viunga vya Zanzibar kule New Amani Complex. Seif Simba.
Kwanza ni mshukuru Mungu. Mimi ni muumini mzuri sana wa dini afu naamini pumzini ya Mungu. Na nishukuru fans wangu kiujumla. Napata faraja sana ninapopokea simu na vitu vingine. Kaka, tuanzie hapa.
Eh?
Siasa itaharibu sana mpira wa nchi hii. Na nimeiona siasa hii imeleta gumzo. Kama kuna watu wanajua kutengeneza mazingira ya siasa, sio mpira. Mimi nadhani hapa tunazungumzia michezo, ndio? Basi Yanga watakuwa namba moja. Yanga kumbe hawasajili kulingana na mahitaji, wanasajili kulingana na tunashindanaje na Simba. Umenielewa vizuri eh? Mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambaye sikutegemea kama Yanga walikuwa na fikra ya kuwa na mwalimu, kwa maana ya squad walionayo. Yanga wana mtu kama Peter Shalulile, ni mstaafu, mimi siachi kusema, lakini anaweza kukupa kitu. Yanga wana ustazi ana ndevu anaitwa sasa nisaidieni mimi katika majina kila siku nalalamika.
Sheikh Tule. Sheikh Tule.
Mimi ukinioji tu swala majina lako. Sawa eh? Yanga wana wachezaji takriban watatu, nadhani chaguo la nne litakuwa mwalimu. Kama ilikuwa hoja ni kuvunja mechi iliyopita, kwa sababu jana tumefurahi sana Simba eh? Tumeujua tukitamba kwenye mitandao, wamefanikiwa kwa 100%, pongezi kwao. Ni sawa. Kama hoja tulikuwa tunawakomoa Simba, wamefanikiwa kwa 100%, pongezi kwao. Kama hoja ni mahitaji ya klabu, niwape pole. Niwape pole. Yaani Yanga kweli ilikuwa inahitaji namba 9. Tumeangalia mechi ya juzi. Kama kweli kulikuwa na muda na kuna nafasi ya mchezaji mmoja au namba 9 ukigeuza namba 6 inakuwa 9. Kama wamegeuza namba pia wamefanikiwa.
Sababu malengo yao walitaka namba 6 itambulishe.
Kama namba 6 Ally Kamwe alipanda na namba 6 so 9.
Eh?
Ukigeuza ile jezi sijui anaivaaje, haiwezi kuwa tena jezi, itakuwa pensi. Mimi nataka watu waelewe kwamba Yanga walipofeli kuwajibu watu, kwa sababu kuna kitu kilifanyika. Ngoja nirudi nyuma kidogo, sababu ni muda wangu wa kuzungumza. Yanga walikwenda katika siasa baada ya usajili, wanafanikiwa sana eneo hilo, kwa sababu Yanga iko na wanasiasa wengi kwa sasa. Baada ya usajili wakawapa watu fedha wakiwemo, mimi nataja sasa, wewe sio kazi yako, kina Hans Rafael na wenzao wako wengi tu, na kina nikitajaga watu wanasema wanalalamika, wengine ni waache. Hans Rafael namuweza vizuri tu kwa sababu yuko wazi, kajiweka wazi. Ikawa promo yao ni kubwa kuliko kitu chengine. Kabla ya mechi iliyopita ya juzi ya Yanga, ilikuwa ukiambiwa Yanga hata mimi nilikuwa naogopa. Yaani mimi Sefu najifanyaga shujaa, lakini nilikuwa naiogopa Yanga. Ukweli usiopingika kwa maelezo, umeelewa eh? Na data zinazotoka na wachambuzi baada ya mechi hakuna hicho kitu. Yaani Yanga ilikuwa inafanana tu na Azam na timu nyingine. Ni ya kawaida sana. Sasa twendeni tukazime hili jambo ili kupata kuzungumziwa. Wamefanikiwa, wamegeuza kutoka kwenye namba 6 imekuwa 9. Kwa hilo pongezi kubwa sana kwao.
Wewe unasemaje Seif Simba? Selemani Mwalimu alishasainishwa mkataba na Simba Sports, tukaona picha yupo na CEO, yupo na peni na karatasi, akajitokeza Simba Day na kusema yeye ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Leo anatambulishwa Young Africans. Kitaalamu zaidi imekaje?
Kwanza niseme mchezaji huwa anafanya agreement kabla ya kutambulika kuwa ni mchezaji halali. Makubaliano yao ni hiyo mnaita mkataba kwa Kiswahili. Mkataba wao kati yeye na klabu mpaka ukifika TFF ndo unakuwa mkataba. Simba walifanya taratibu zote hizo. Zote hizo unazoziona. Taarifa ambazo nimepata sasa, sina vyanzo vya kutisha sana, kulikuwa na misunderstanding katika malipo. Jambo hili huwa linatokezeaga dunia nzima. Wanasiasa wakachukua misunderstanding wakaibeba, wao wakaenda kusajili. Kwa makubaliano yote yalishapita. Na kwa taarifa pia jana alikuwa mazoezini. Umenielewa? Itakuwa iko sahihi sana. Kwa nini jana awe mazoezini kama kweli viongozi wa Simba hawakuwa tayari? Hilo moja. Lakini pili, nataka sawa baadhi ya watu ambao tu wanalaumu bila ya kujua, wajue kwamba bado pale Msimbazi tuna tatizo, yani bado tuna virusi.
Eh?
Mimi nilikuwa naamini tumemaliza.
Virusi. Na?
Nilikuwa naamini tumemaliza. Misunderstanding hii isingejulikana kama hatuna kirusi. Manake yuko kirusi ambao ametoa hii taarifa. Sasa leo ametutolea taarifa kwa mchezaji ambaye Tulikuwa tukimhitaji kwa asilimia hata 40 au 45. Umeelewa vizuri, lakini mwaka jana walikubaliana watu wote wa Simba kwamba mwalimu hatoshi, tutafute mtu mwenye nguvu. Inawezekana tuloleta ana nguvu ndogo kuliko mwalimu au anamzidi mwalimu. Bado tulimtaka mwalimu.
Wana Simba?
Bado tulimtaka mwalimu awe chaguo la pili. Umeelewa sijui? Sasa kama yuko mtu alitumia nafasi hii kweli kwenda kutoa taarifa kwamba bana hapa kuna misunderstanding, itumieni nafasi. Bado tuna tatizo katika klabu, bado tuna virusi katika klabu. Bahati mbaya sasa watu wa comment msende kusema mtu, mimi hapa ndo sitaki. Sababu watu watakwenda mzee, watu watapata tabu. Mangungu mimi siye kumsema vibaya. Mimi kanuni yangu ni moja, ukiwa kiongozi wa Simba, kanuni yangu mimi, wewe ni bosi wangu. Umeelewa vizuri eh? Shida ipo ikaangaliwe. Na hili afadhali Mwenyezi Mungu mkubwa sana, kwa sababu si tajiri wetu ana nia ya dhati ya kuiongoza klabu, yanaonekana mapema. Kwa hiyo nikirudi kwa mwalimu, Yanga wamefanya siasa. Umeelewa? Katika dunia ya siasa wamefanikiwa sana. Kwenye mpira Yanga hawakuwa na mahitaji na namba 9 kwa sababu wako wengi katika mpira. Ila katika siasa wamefanikiwa, ila jengine wamegeuza namba. 6 imekuwa 9. Hilo wamefanya kitu sahihi.
Pengine
Kama wanakomoa hivi sasa.
Kama unasajili kwa kukomoa Simba, sio kwa mahitaji yako. Mimi naomba Mungu awape hela zaidi Yanga watukomoe Simba. Kama wanasajili kwa kukomoa Simba, sio kwa mahitaji, naomba Mwenyezi Mungu, kwani kutokomoa ilianza mwaka jana, tuwe na kumbukumbu. Mimi nimetunza. Na mchezaji alikuwa anaitwa Conte, Bala Conte.
Musa Bala Conte.
Sahihi, sahihi.
Waliwakomoa nani?
Simba.
Simba yuko wapi?
Hayupo.
Watukomoe na mtu mwingine. Ili wao wanachukua watu ambao hawahitaji na watukomoe. Umeelewa? Lakini cha pili mimi nipeleke kwa viongozi wangu sasa. Sisi tutakuja kuwatetea, tutatukanwa sana kwenye comment. Wafanye basi. Si bado tuna siku mpaka tarehe 15. Bado tuna siku, wafanye basi.
Lakini Sefu, siku ya Simba Day mlishasema kwamba wana Simba tayari ile kauli ya nguvu moja mmeshailinganisha na wameshasema kuna kirusi.
Wasigeuze namba. Kusema unajua kuna tofauti ya kuongea viongozi na sisi. Na hii lazima mjue, mkinifuata mimi na kina Kisugu tuna namna yetu ya kuzungumza na viongozi wana namna. Kwa mfano, mimi juzi nilitafsiri wazi wazi maneno ya Mohamed Dewji. Wapi tunakwamishwa? Mimi nikasema mamlaka, Mohamed Dewji akisema atoki. Ni VIP, hatakiwi, ana majority. Mimi napongezwa na watu wachache wanaotumia social media. Nani amjui Mo? Au ulimwengu mzima wanamfahamu. Sasa tuna tofauti ya kusema, unielewe. Viongozi ni lazima waseme si ni wamoja na aina jinsi. Huwezi kusema sisi tuna utofauti. Mimi sikusema pia utofauti. Nasema tuna kirusi tatizo. Na elewa kaka, kupandikiza kirusi mpaka kuja kukijua kwamba hiki ndio kirusi huwa inachukua muda. Nitumie mfano wa kawaida tu wa nchi. Amerika waliwahi kumpandikiza Gorbachev Russia, ndio toka mdogo mpaka akakua akawa president akaigawa. Warusi wanakuja kustuka tayari Russia iko chache, wanamshughulikia za Gorbachev, nchi haipo. Na Simba sasa, Simba hili ni tatizo dogo katika matatizo, lakini tulitatueni kwa sababu limeanza muda mrefu. Yaani kumkosa mwalimu ni sehemu ya tatizo dogo katika mahitaji ya mwalimu wa Simba na mahitaji ya klabu. Mimi kwangu tatizo dogo sana, na sio mimi kwangu, wewe ambaye utanibishia kafanye marejeo. Mwalimu alikuwa anatokea benchi mwaka jana, sio mimi na wachambuzi wakakiri mwalimu hatoshi kuisaidia Simba. Sasa tunataka wachambuzi wakili tena kwamba mwalimu ambaye alikuwa hatoshi kuisaidia Simba kachukuliwa na Yanga. Yangu mimi ni hayo kwa mwalimu.
Mtatumia njia zipi ili kutatua hicho kirusi ambacho kina Simba kwa sasa?
Sisi tuifanye namba 6 iwe 6. Sisi tusigeuze namba. Sisi tufanye namba 6 isomeke kama basi, ndo njia pekee. Hata Mohamed yeye mimi naamini inawezekana anisikii, ila si anasikiliza watu wengine. Akakae kwenye vyombo vya habari asikilize watu wanavyosema. Umenielewa vizuri na malalamiko na Jeruti kwa ujumla, sababu wao ndo watu wawili wanaweza kuigeuza namba ikawa namba.
Sefu,
Na mwaka huu pengine nitakwenda kujua. Sisi tunaambiwaga wale watu wa Azam ni watu wetu. Katika hili basi tumalizane.
Sefu, hii kwenye karia ya mchezaji hii imekaaje?
Hela tunayo.
Kwa sababu wengi ambao pia wapo wanamlaumu Selemani Mwalimu kwamba alichokifanya pia kama mchezaji huenda pia alipo sawa. Kwa karia yake hili imekaaje?
Selemani Mwalimu anaonekana ana shida ya hela, ana shida ya mpira. Ana shida ya hela, kwa hiyo huwezi kumzungumzia.
Selemani Mwalimu ana shida si mpira.
Wewe unamlaumu vipi mtu ana shida ya hela? Ya hela. Wewe unafikiri kila anayevaa jezi uwanjani ana shida ya mpira? Nzinze ana shida ya mpira? Nzinze ana shida ya mpira, sio hela. Akabaki Yanga.
Akapima klabu anayokwenda, siwezi kwenda kucheza mihela mingi, hapana, nataka nicheze mpira.
Kwa hiyo huenda pia ameenda Yanga kwa kufata
Sio huenda ni hela, ana shida. Angekuwa na shida ya mpira, si anatakiwa acheze?
Kwa Simba kuna hela.
Hawezi kucheza Yanga kwa namna ya watu waliopangwa bana.
Kwa sababu yupo mzawa pia Miambo kutokea Mashujaa, tunaona ni mzawa.
Wewe utawahesabu namba 9 wa 5 duniani itakuwa Yanga peke yake.
Kwa Sefu kama amefuata pesa, kwa ina maana Simba hakuna pesa.
Simba tulimpa kulingana na thamani yake, watu wakampa kisiasa. Hujawahi kuona? We bado mdogo utakuwa. Bado mdogo. Kuna sehemu unalazimika kutoa hela nyingi kwa kumkomoa mtu mwingine, alafu baadaye unajuta peke yako, unasema nini nilichofanya kiko sawa. Utakuwa kijana. Kama sisi utakutana na hayo. Kwa hiyo yeye ana shida ya hela mwalimu. Atakuwa na shida ya kuendesha karia yake.
Endapo kama Yanga pia watakamilisha dili la Faisal Salum, wamemshusha Selemani Mwalimu, huenda ni kama mashabiki wa Simba msiwe sawa kisaikolojia kama Faisal akitua Yanga.
Unazungumzia miujiza. Unazungumzia miujiza.
Kwa sababu
Yaani nilivyo ndugu yangu. Ni singano sijakosea? Mimi nilivyo miujiza sizungumziagi na ramli. Ndio maana ikifika kipindi cha usajili usimpigie simu Seif Simba. Tuzungumze. Mimi utaniona sijui hata kuzungumza, mimi sipigi ramli. Mimi ndio maana mimi mtu wa Mungu kwa sababu najua Mungu yupo na kazi zake. Kwenye uganga nipo kidogo kwa sababu Mungu kautaja katika vitabu vyote. Sipigi ramli. Kama ungekuwa na uwezekano kwa Yanga kumchukua Faisal, wasingeenda kwa mwalimu. Yaani we kaka.
Kwa sababu inaonekana surprise imeisha.
Yanga wewe huwajui vizuri.
Wameshasema surprise, ile surprise ni Wameandika wenyewe kwamba
Ni mwalimu. Ndio, na alituambia nani huyu Ally Kamwe? Mtu ambaye hana subira.
Alisema mchezaji wetu.
Alisema kuna mchezaji wetu anafanya naye. Asa Ally Kamwe ajue Faisal anaenda Yanga. Wewe angekaa juu ya ile gorofa waonyeshe watu. Wewe bana acha.
Simba mkitaka muizime na Selemani mfanyaje? Ashuke Faisal.
Namba 6 ibaki kuwa 6.
Ashuke Faisal.
Isiwe 9. Namba 6 ya Tanzania kwa sasa ni nani? Namba 6 kwa sasa ya Tanzania ni Faisal Salim Feitoto, mchezaji wa kisiasa ambaye hata mimi kuna vitu naamini, kuna watu watanishangaa sana. Mimi naamini pia kimataifa Faisal kuna vitu hawezi kukupa. Naamini hilo. Anatakiwa zaidi ya Faisal. Lakini kwa sababu ya mahitaji yetu kwa sasa ana haki ya Faisal kuwepo. Nimemwangalia yule Jabeli mnamuita Ni namba 9 soft. Ni sawa 9 soft, ni 6 soft anacheza na 8. Hapana, Faisal tena sisi tukimnunua Faisal akai 10, wewe kaa ukituelewa. Sisi tukimnunua Faisal kwa uwezo wa mwalimu wetu anarudi pale 6. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kaka, lengo nilo na nani hawa viongozi wetu watazame. Leo sisi tunajibu kwa tabu kweli kweli. Tumekuja kujitahidi kujibu kwa sababu Mike ni sehemu yetu na sisi ni familia ya hichi tunachokifanya. Isipokuwa watuchukulie basi ile namba iwe vile vile kuja kutumalizia mzizi wa fitina huu.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.